Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kamati ya waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania wameshindwa kufurahia kitendo cha Zuchu kutumia nembo ama taji la Miss Tanzania katika kuintroduce ngoma yake ya Napambana ambayo ameachia recently, na of course wameshindwa kukaa kimya na hivyo wameweza kutoa warning ama onyo kupitia ukurasa wa peji ya Miss Tanzania, na wameweza kushare ujumbe wakisema Miss Tanzania ni shindano la urembo na brandi iliyomilikiwa na kampuni ya The Look ambayo imesajiliwa na BASATA na hupatiwa kibali cha kuandaa mashindano haya kila mwaka. Kuvaa sashi yenye jina la Miss Tanzania ni kuiba na kupotosha utambulisho wa mrembo wa taifa mwenye taji hili ambaye anapatikana kwa utaratibu na mchakato ulioweka kisheria toka mwaka wa 1994. Ndiyo maana hata mashindano mengine ya urembo yanayopeleka washiriki wao kushindana kimataifa hayatumii jina hili kwa sababu ni brandi inayomilikiwa na kampuni ya The Look pekee. Hivyo basi, mtu yeyote yule anayetumia jina la Miss Tanzania kwa kazi yoyote ile pasipo kutambulika na kampuni ya The Look ni kinyume na ni kosa kisheria. Urembo ni heshima. Hiyo ni hashtag ambayo wamemalizia, na yote yameweza kusemwa kwa sababu ya kile ambacho Zuchu amekifanya cha kushare cover ya wimbo wake Wanapambana akiwa amevalia taji la Miss Tanzania na pia akiwa anaonyesha uhusika tofauti tofauti, na yote tu ni katika kujaribu kufikisha ujumbe kwa mafansi wake kupitia sanaa ya mziki, lakini limetafasiliwa vibaya na waandaaji wa shindano hilo, na hivyo wakatoa lai kwa Zuchu. Sasa hatujui kama kuna sheria ama kuna hatua zaidi ambazo wamezichukua kwake Zuchu, lakini kwenye ukurasa wao wa Instagram hicho ndicho walichokisema, na watu wengi wakaanza kumuuliza na kumwambia Zuchu kuhusiana na hicho ambacho kimemkuta. Je, wewe mpenzi mtizamaji una maoni gani kwa hicho ambacho Zuchu ametuhumiwa nacho? Ni sawa ama wamekosea? Toa maoni yako hapo kwenye box la maoni, nitapita hapo kusikia mtizamo wako, lakini pia hutakii kabisa kusahau kuendelea kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa sasa niseme sina la ziada, nikutakie siku njema na kupenda na kuthamini, lakini pia nakuaga nikikwambia tukutane wakati ujao na kwa heri.